Kama kawaida mambo yanaenda bwana. Kwa mfano wewe ndo umekuwa kocha, yaani wewe sawasawa na Ankali Pep Guardiola, Juma Ramadhani Mgunda, kwenye kikosi chako una mawinga watatu, na katika hao mawinga watatu unaye Max Mpia Nzengeli, unaye Ladack Chasambi, unaye Idi Suleiman Nado, kijana kutoka Azam FC. Unatakiwa uuze mchezaji mmoja mmoja akae benchi, mwingine aanze. Kati ya hao watatu yupi anaanza kwenye kikosi chako, yupi anasubiri benchi na nani utamuuza kwenye kikosi chako wewe?
Kwa upande wangu mimi na umeniambia na mchezaji na Lada Max Nzengeli ndio, na Ladack Chasambi na Idi Nado Suleiman. Kwa upande wangu mimi nitaanza na Max Nzengeli, sawa. Idi Nado na Ladack Chasambi atakaa benchi. Idi Nado naweza nikamuuza au nikampeleka kwa mkopo. Naanza na Max Nzengeli. Max Nzengeli ukimweka kwenye kikosi chako anakupa vitu vingi tofauti na unavyotarajia wewe kama kocha. Max Nzengeli unaweza kwenye makaratasi ukamweka kama mfano unaweza ukacheza 4-3-3, ndio? Unacheza 4-3-3. Max Nzengeli unampandisha mbele kwa wale watu watatu. Sawa. Lakini Max Nzengeli anaweza akasaidia timu inapokuwa inashambuliwa, anaweza akafanya backup nyuma, akakaba, akasaidia viungo katika upatikanaji wa mpira, akasaidia pia beki wake, kama beki wake namba 3 au atacheza upande wa kulia au kushoto, atasaidia beki wake wa pembeni pia katika kupata nini? Kupata mpira. Na upande wa Ladack Chasambi, Ladack Chasambi ni kijana mdogo sana. Sawa, na ana talent kwa upande wangu mimi, na ni mchezaji ambaye ukimpa nafasi ya kufanya jambo anafanya, hata kama unamweka benchi, lakini ukimpa nafasi ya kucheza mpira anacheza. So pia Ladack Chasambi kwangu atakuwa backup ya nani? Ya Max Nzengeli. Kwa Idi Nado kwa kipindi hichi kidogo hakuwa vizuri sana na Azam, japo ni mchezaji mzuri, kwa kaba yake, lakini nitamuuza au nitampeleka kwa mkopo ili apate kucheza kwa sehemu nyingine.
Bwana shukrani.
Nashukuru.